Anafuga ubovu. Mtoto hata kama ni jeuri, mtoto hata kama ni mjinga, wewe ndio baba mwenye akili. Wewe baba mwenye akili unajifananishaje na mtoto mjinga? Kwamba si aliondoka eh? Haya, kivyake vyake na mimi kivyangu vyangu. Hizo ni akili za kitoto. Wewe na yule mmeenda kwenye utoto mmoja. Mtoto anapoondoka analeta jeuri na wewe unafanya jeuri. Nilizungumza hapa, you share the authority. Kawaida mtoto anafanya makubwa kuliko aliyoyafanya baba. That is the principle. Kwenye psychology ipo na Biblia imesupport pia. Maisha ya mwanao sasa hivi, mwanao atafanya makubwa kuliko yale ambayo wewe unayafanya. Yawe ni mazuri au mabaya, chochote kile. Kwa sababu kwenye psychology wanasema baba ana mishipa, anaambukiza mtoto kwa asilimia 82. 82% ya maambukizi ya tabia kwa mtoto yanatoka kwa baba, 82%. Mama ni asilimia 18 tu. Wamama hawana nguvu kubwa ya kuleta effect kwa maisha ya watoto. Nimerukia somo la tatu ambalo linasema changamoto ya malezi na makuzi kwa baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Swali langu la kwanza kwako wewe ulioko hapa na wewe unayenisikiza kule kwenye redio, unaye baba? Unaye baba? Sisemi askofu hapa, sizungumzii baba askofu. Hapa sizungumzii mchungaji wako. Sababu unaweza kuwa na mchungaji wako na asiwe baba yako wa kiroho. Unaweza kuwa na askofu wako na asiwe askofu, asiwe baba yako wa kiroho. Unaye baba? Unaye mtoto? Au wewe ni mzazi tasa, huna watoto wa kiroho? Kwa leo ndio mambo nataka niyaongelee hayo. Somo la pili, na hasa ili somo la tatu, na hasa lile la mwisho ambalo tutalifanya baada ya chakula. Ndio maana nilikwambia asubuhi usikimbie, tulia. Huwezi kunyolewa kipande nusu afu kaondoka nusu hata asipo. Bwana, nilikuwa na haraka zangu. Hata kama una haraka, ukifika kwa saluni kwa kinyozi itabidi utulie mpaka amalize kunyoa, si ndio? Hautatoka na nusu kichwa kwa sababu tu ya haraka. Utatoka ukiwa umemaliza kunyolewa. Leo kuna mkasi hapa, tulia unyolewe. Wengine mkasi, wengine ni wembe. Changamoto ya malezi na makuzi ya baba wa kiroho. Katika utangulizi nimesema kumejitokeza hali ya kutoelewana kati ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Kuna shida. Watoto wengi wa kiroho wanazungumza vibaya sana juu ya baba zao wa kiroho. Ukisikiliza watoto wa kiroho utasikia wanayosema, uchungu, machungu, maumivu kuhusu baba zao wa kiroho. Wababa wa kiroho pia wanazungumza vibaya na kutamka laana juu ya watoto wao wa kiroho. Wengi wa watoto wa kiroho wamekimbia kutoka katika malezi ya baba zao wa kiroho kwa kusema kuwa wameonewa, hawatendewi haki na baba zao wa kiroho na kadhalika. Wababa wa kiroho nao wamekuwa hawana hamu kabisa ya kulea tena watoto wa kiroho kutokana na majeraha walioyapata kutoka kwa watoto wao hao wa kiroho ambao walikuwa wamewalea kwa nia njema kabisa, lakini baada ya watoto hao wa kiroho kupata umaarufu kidogo au kufanikiwa kidogo tu, huanza kuwadharau na kuona baba zao wa kiroho kama vile wamepitwa na wakati na kutaka kujifanyia mambo yao kwa uhuru bila kuingiliwa wala kudhibitiwa kwa namna yeyote, na mwisho huamua kuondoka vibaya kutoka katika mikono ya baba za kiroho Na mara nyingine umega kundi kutoka kwa baba zao wa kiroho na kuondoka nalo na kwenda kuanzisha huduma zao au maono yao kwingine, na mara nyingi huwa sio mbali kutoka pale ambako wameondoka. Na hilo jambo huongeza kidonda na maumivu kwa baba wa kiroho na kuendelea kujenga uhasama kati ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Kweli si kweli? Hapo kuna shida. Nataka nianze na baba. Sababu baba ndo mzazi. Na hapa wako wa baba. Leo nazungumza na wababa wa kiroho walioko hapa. Inawezekana ni mama, lakini wewe ni baba wa kiroho wa mtu fulani. Ni baba wa kiroho wa kanisa fulani, watu fulani. Kwa hiyo nitazungumza kuhusu baba wa kiroho walioko hapa. Inawezekana wewe ni baba wa kiroho, lakini at the same time pia wewe ni mtoto wa kiroho wa mtu fulani. Kwa sababu mtu yoyote maadamu ni mwanadamu yote, hata awe babu wa namna gani, atakuwa babu, lakini pia ana sifa ya kuwa baba, lakini pia ana sifa ya kuwa mtoto. Hata akiwa babu, tunasema yule mzee yule mtoto wa fulani, na ana babake. Hamna mwanadamu duniani ambaye hana baba. Hamna. Hata kama alikufa, lakini ulikuwa naye, ulizaliwa na mtu fulani, umebeba jina lake. Wewe ni mtoto hata kama umekuwa mkubwa kiasi gani, hata kama umekuwa askofu, hata kama umekuwa aposto, hata kama umekuwa mkurugenzi, umekuwa mtu mkubwa, bado wewe ni mtoto wa mtu fulani. Wewe ni baba wa mtu fulani, lakini pia ni mtoto wa mtu fulani. Vikwazo vitano vya baba wa kiroho. Jambo la kwanza, kuna tatizo kati ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Katika siku za leo kumekuwa na tatizo kubwa kati ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Hii imeendelea kukua katika jamii ya kanisa na taasisi nyinginezo. Katika siku za leo kuna hali ya mbaya ya mahusiano kati ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Hakuna mahusiano mazuri. Hawaongei vizuri. Hawashirikiani. Mtoto wa kiroho akishaondoka, ni mara chache sana kusikia mtoto wa kiroho alilelewa hapa akaachana na baba yake akaenda akaanzisha huduma yake au maono yake, leo amerudi kutembelea nyumbani kwa baba yake. Leo baba amemwachia madhabahu. Jamani, si mnamfahamu fulani? Alitokea hapa. Simama leo utatuhudumia neno. Wachache. Asilimia kubwa hajui tena ule mlango ulibadilishwa rangi umekuwa rangi gani. Hajawahi kurudi. Hajui bale madhabahuni, hajawahi kuikanyaga hiyo madhabahu toka alivyotoka. Na wala baba huyu wa mtoto hajawahi kwenda huko kwa maono ya yule mtoto aliyeanzisha yakoje, yanaendeleaje, yalifikia wapi. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna tatizo ambalo wababa wa kiroho wanalifuga. Hapa naongea na wababa. Takuja mtoto ana madhaifu yake, nitakuja kuyazungumza, lakini hapa naanza na madhaifu ya baba. Baba anafuga ubovu. Mtoto hata kama ni jeuri, mtoto hata kama ni mjinga, wewe ndio baba mwenye akili. Wewe baba mwenye akili unajifananishaje na mtoto mjinga? Kwamba si aliondoka eh? Haya, kivyake vyake na mimi kivyangu vyangu. Hizo ni akili za kitoto. Wewe na yule mmeenda kwenye utoto mmoja. Hapo hakuna machuadi. Panatakiwa mmoja awe na ufahamu wa juu na mwingine awe na ufahamu wa chini. Lakini yule mwenye ufahamu wa juu anapoona huyu ameenda mwenye ufahamu wa chini amevuruga, na yeye anashuka kiwango chake, anaenda kujifitisha kwa yule mwenye ufahamu wa chini, wote wanakuwa na ufahamu mdogo. Lazima baba wa kiroho aonyeshe ukomavu. Take risk kama baba. Usifanye maamuzi kama mtoto. Usifanye mipango kama mtoto. Ukifanya kama mtoto, na wewe utahesabika ni mtoto, una akili za kitoto. Baba mmoja wa kiroho nampenda. Kijana alipewa kuhubiri. Siku mbili tatu Unajua sasa mzee yule alikuwa amezeeka, mtu mzima, hata kihubiri kwake ni mahubiri yake taratibu. Kijana ndo kaanza ministry. Mchungaji kampa siku moja madhabahu ubiri. Kijana kahubiri fire fire fire. Vijana wanampa support huko. Haleluya, vijana amina, vijana wakai. Mahubiri yote wamesimama tu wanapiga makofi wanashangilia. Alafu alipotoka nje vijana wanamwambia, "Da, see. Yaani tunatamani wewe ndio ungekuwa pale sasa. Wewe unapiga kila siku. Unajua mzee tushachoka mahubiri yake ya kizeezee. Yaani inatakiwa wewe ungekuwa unapiga pale kila siku hivi hivi. Kitu fire." Kijana akaona, ala, kumbe mimi namzidi mzee. Kumbe mimi na vitu vikali kuliko mzee. Sasa akaanza kiburi na watu wakaendelea kumsifia sifia. Mwisho akasema, bwana mimi na mimi naenda kuanzisha. Kwa hiyo akaondoka pale, akaenda. Zamani walikuwa wanaruhusu kuabudia shuleni, shule za msingi. Akaenda shule ya jirani pale na kanisa, akaanzisha kanisa lake pale. Hapa na hapa. Alafu kama nilivyosema mwanzoni, hutakosa wa kukufuata. Akamega baadhi ya watu wengi tu, wakatoka wakaenda. Na walivyojeuli wakasema wiki la kwanza wanapiga mkutano, yani kujitangaza. Kwa hiyo sio ndani, ni nje. Piga mkutano, wamealika kwaya kwaya, vyombo wamekodisha huku na kule. Unajua uasi unapoanza unakujaga na nguvu. Hata watu walikuwa ambao walikuwa sio watoaji kwenye uasi wanatoa sana. Wakanunua vyombo, support vyombo nini, kukodisha, mkutano mkubwa kuwakomesha wale. Weka maspika makubwa ili waisikie kwamba kuna mjengo umeanza hapa. Wakaalika kwaya kwaya. Siku ya Ijumaa mchungaji akawaita mwenyekiti wa kwaya, akamwambia, mwenzenu amefungua huduma pale, mmesikia? Yaani wewe ovyo sana. Yaani mbona unaenda huko? Sijakuitia hayo. Nataka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili pelekeni kwaya mkamsapoti, kwa sababu ndo ameanza kazi na hana support. Kwa hiyo nendeni, beba wanakwaya kadhaa, hata kama anahitaji kinanda, anahitaji nini, maadamu kitaenda na kurudi, nendeni. Lakini sasa mzee, itawezekanaje hiyo? Mzee, hiyo haiwezekani. Nenda. Lakini sasa mzee unasema kutoka mimi nasema ndio maana nimekuita. Sasa ingekuwa sio moyoni ningepeleka kwaya. Peleka kwaya, imbeni, watieni moyo. Kuanzisha kazi mpya ni kazi ngumu, sio kitu rahisi. Nendeni mkampe support ili ajue kwamba hata kama ametoka hapa vibaya, lakini sisi tunapenda huduma iliyoko ndani mwake. Kwa hiyo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwaya ya kanisa ikaenda pale. Wale wakashtuka, wakajua wapelelezi wamekuja kutuchunguza, sisi wakawa wakali. Wakuta jamaa wapole tu. Mmekuja kufanya nini? Tumekuja kuimba. Kuimba? Semeni kilichowaleta. Tumekuja kuimba. Wakati wa kuimba, haya imbeni sasa. Simekuja kuimba, haya karibisheni, wapeni kuimba. Yaani kijeuli jeuli tu, kivita vita. Ile kwaya ikaimba Ijumaa na Jumamosi ikaimba na Jumapili ikaimba mkutanoni. Baada ya kuimba wakarudi, ibada zao za kanisani zikawa zinaendelea. Na wale sasa kweli watu wameokoka, wameanza huduma zao pale. Lakini mchungaji sasa, yule kijana, moyo wa yule mchungaji umenasa tanzi, hana amani. Mkutano umeisha, watu wanao, kila akihubiri watu wameokoka, lakini akikumbuka kile kitendo anakosa amani. Akikumbuka alichomfanyia baba na majibu au response ya baba ilivyokuwa kwake inamnyong'onyesha. Kila akienda magotini kuomba haviombeki. Akifunga anaona tu ameshinda na njaa. Akisimama kuhubiri anaona kama anahubiria ukuta, yanagonga yanamrudia. Akasema potelea mbali bwana, hizo zote ni kazi, zote ni huduma tu. Akang'ang'ana hapo, akapiga miezi miwili, yanamrudia.
Baada ya miezi miwili akaenda akaongea na baba, akamwambia nimekuja. Umekuja kufanyaje? Akasema nimekuja kwa sababu nimegundua nimefanya makosa. Nimekuja kukuambia lile kanisa nalivunja. Wale washirika nitawatangazia. Wanaotaka kuja hapa waje, wanaotaka kutafuta wasali wakasali, lakini mimi siwezi kuendesha kanisa kwa mfumo ule. Kanisa gani mtu una amani, sina furaha? Hata kama nitaanzisha, nataka nitulie kwanza. Hapa kanisani sitakuja, wala sitajiunga na kanisa lolote, lakini nataka niwe na muda na utulivu na Mungu. Nimuulize Mungu nimefanya nini na anataka nifanye nini. Akiniambia nirudi nitarudi, akiniambia nenda huku nitaenda, lakini pale sitakaa. Kanisa lilienda miezi mitatu tu likafungwa. Na toka siku ile yule kijana kabla hajafanya kitu anaenda kuomba ushauri kwa mzee. Mzee, nimeomba sasa nataka nikaanzishe kule Tandale, sijui unasemaje? Kisijui mzee nifanye, mzee naomba ushauri. Sasa hivi ni mshauri wake, sababu huyu babangu. Lakini nani aliyemvuta na kumrudisha kwa Bwana? Ni baba. Baba hakuchukua akili za kitoto. Mtoto anapoondoka analeta jeuri na wewe unafanya jeuri. Nilizungumza hapa, you share the authority. Kinachokurudia kuharibu ni pale unaposhawishika kuanza kujibu, ndio unaleta moto. Usijibu. Kwenye kanuni ya malezi, kile kitabu cha malezi tumeandika, moja ya kanuni ya saikolojia ya malezi anasema hivi: mara nyingi kama wamama hasa, una binti yako alafu ni jeuri, hakusikilizi, unapomwelekeza kufanya jambo fulani naye anakuwa mbishi, mnaanza kubishana. Nimekwambia fanya, usinibabaishe bwana, wewe unaniambia mimi. Mama anasema na binti anasema, mama anasema na anasema. Tunasema hiyo ni sumu. Kwenye saikolojia anasema ukiona binti yako ni mbishi, mnagombana, mnajibishana, wewe mama usijibishane naye. Kwa wakati ule nyamaza, usiseme chochote, afu ondoka. Kwa nini? Kwa sababu anasema kitendo cha kujibishana mnagawana authority. Lazima mmoja awe matured, lazima mmoja awe amekomaa kuliko mwenzake.